All right, let's revisit our top story where Azimio leader Raila Odinga is set to hold a major rally, but is currently attending a church service at Jogoo Road SEK Church. Let's cross over and listen in.
Vile tuko pande ile na mbunge wa kule Kibra, Mheshimiwa Orero. Tuko hapa na viongozi wengi ambao wamefika hapa siku ya leo. Na seneta wa Migori iko hapo, tuko pale na mbunge ya wengi katika bunge ya Nairobi, Mheshimiwa Imwatok iko hapo, Japesi iko hapa na kiranja wao Bwana Ogeto iko hapa na Stazon vile vile iko hapo. Sasa tumefika kata Kamau iko hapo na sisi, Kamau wa Raila. Sisi tunaamini ya kwamba tukiomba tunaweza kupata baraka ya Mwenyezi Mungu. Sasa nchi yote wako na shida, kila eneo la ulimwengu iko na changamoto hapo na pale. Vile mnajua, wakati Mungu alipoumba ulimwengu, nasemekana alichukua siku 6 kuumba ulimwengu. Siku ya 7 akapumzika. Lakini haijasemekana kwamba alianza kule Ulaya, akapitia Amerika, akaishi hapa Afrika. Inasemekana yote ilifanyika sambamba. Lakini kwa sababu gani eneo zingine za ulimwengu inasemekana zimeendelea, kwa kimombo developed, eneo zingine inasemekana zinaendelea, underdeveloped or developing countries? Sababu gani? Tofauti ni nini? Tofauti ya kama vile watu katika eneo za ulimwengu wamepigana na maadui wanne makubwa ya ulimwengu ya binadamu. Maadui manne makubwa ya binadamu. Moja ni ugonjwa, pili ni ujinga, tatu ni umaskini, na nne ni utawala ya kidhulumu na kimabavu. Hawa ndio maadui makubwa ya binadamu. So unasema Amerika imeendelea, Afrika bado inaendelea. Ulaya imeendelea, Afrika bado inaendelea. Sasa changamoto ni mbinu hii ambayo inatumiwa kupigana na wale maadui manne ya binadamu. Hiyo ndio tofauti peke yake. Na ndio sababu tunasema kwanza tunataka kuwe na kitu tunaita upendo, utu. Hiyo ndio Biblia inatufundisha kama kila binadamu ni binadamu. Usidharau mwenzako ati yeye ni maskini, yeye mlemavu, yeye hajasoma kama wewe. Hapana. Kila binadamu ako na kipawa chake ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia, mpaka mheshimu yeye kama binadamu. Tunaanza hapo. Ndio hiyo Ukristo inatufundisha sisi mapenzi. Penda mwenzako kama vile unajipenda wewe mwenyewe. Pili, usiue mwingine. Tatu, usiibe. Nne, usitoe ushahidi wa uongo kwa mwenzako. Haya yote ni mafunzo tunapata katika Biblia sisi kama Wakristo. Na Biblia inatuonyesha sisi kama tunaweza kubadilisha maisha yetu. Huwezi tu kukaa unaongoja Mungu atakuja kubadilisha kufanya wewe kazi. Mungu anasaidia wale ambao wanasaidia wao wenyewe. Sasa tuko katika shida katika taifa letu. Tuko na shida mingi zaidi. Kwa mara ya kwanza Wakenya hawajalipa, wafanyikazi hawajalipa mshahara mpaka tarehe 16, 17. Hiyo ni changamoto. Lakini tunaweza kutoa hapa tuende tukatoka katika ile mtaro tuko naye na tukapanda tuende juu. Lakini mpaka tutumie mbinu zetu kama Wakenya. Tuungane pamoja. Sisi tunasema tunataka tuone kama tumepita kwa hii daraja.
Kuna njia mingi ambayo tunaweza kutumia. Kwa hiyo tunasema tunataka Wakenya wapendane. Leo nilimwambia Vaika hapa, sisi hapa katika kanisa tumekuja tu kutoka maombi yenu. Tunataka kuona kama amani iko katika taifa letu. Hawa viongozi tuko nayo hapa wote ni watu ambao wanataka amani. Hakuna mtu ambaye anataka kuona fujo katika taifa letu. Fujo inaharibu, na sisi ni maadui ya fujo. Wengine wanasema ati oh, sisi tunataka kufanya maandamano kuharibu mali ya watu. Hapana, maandamano sio uharibifu ya mali ya mtu yoyote. Maandamano kusema wewe hujaridhika na yale ambayo yanaendelea, na unatembea kwa njia ya amani. Tumesema wale ambao wanaleta fujo ni wale ambao wanakuja na ile vifaa vya gesi na maji kunyunyisha kwa watu na bunduki kupiga kwa watu. Hao ndio wanaleta uharibifu, sio sisi. Kwa hivi tukitoka hapa tutaenda na amani, tutatembea mpaka kule kwa kiwanja, tutaongea na wananchi, tutatoka, tutakwenda nyumbani.
Right, Azimio leader Raila Odinga speaking after a church service at St. Stephen's.